Kuna vitabu ziko hapa, angalia. Ni vitu za shule ziko hapa. Mpaka siangali kiko pale ndani. Si hizi ni marangi za nini? Si hizi ni makiwi na mafuta hapa. Eh?
Achana hii bag wewe, achana kuangalia vitu zenye ziko ndani.
Angalia viatu ziko hapa. Ma revision papers. Eh? So vitu ziko hapa za shule. Eh? So it means wewe ni mwanafunzi. Eh? Wewe ni mwanafunzi utatubeba ujinga hapa.
Mimi nimekwambia nilimaliza shule wewe.
Msichana usipige kelele hapa.
Nilimaliza shule wewe, usinionyeshe vidole kwangu.
Angalia kofia. Angalia makoti.
Wewe wana unaingilia hapa nitakutandika wewe, we. Nitakupiga.
Hii ni kiatu ya mtu mkubwa sana hii kiatu.
Kiatu ya mtu. Hii kiatu nimekwambia ni ya nani? Mimi si mwanafunzi. Nimewambia mimi si mwanafunzi, nitoroke niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Hapa ni kwangu.
Monica ni mbaya sana. Unaona, unaona mbuzi ikiwekwa kamba hivi inapelekwa iende machinjoni. Monica anakupeleka machinjoni. Unjinga. Hii akili yake nikai ina nikai iko na marenge. Juu kwa nini akachukua mwalimu? Mwalimu ako unasomesha.
Ujinga aje shoshi, na wewe ungekubali mimi nikae na wewe sasa nisikuje town.
Shosha alikata. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Mungu azidi kutenda na anazidi kusimama na sisi. We are here na tuko hapa na Shilar, tuko na Shosho na tuko na the mwalimu, ex mwalimu. Jambo. Sorry kukuita ex mwalimu.
Inakubalika, inakubalika.
Okay, ni sawa. So tuko hapa na Shosho. Mchukuu wako ndio ule pale na ndawekea hii ikue hapa, hii nayo ikue hapa ndio tuweze kutumia sisi wote. Si ni kweli?
Sawa.
Karibu, asante. Kama uko na maswali uliza, msichana ndio huyu. Unaweza muuliza maswali amekuwa akiishi aje? Labda wewe mwenyewe kujua tu kenye mambo utamuuliza.
Shilar.
This one is here.
Hujanisalimia? Habari.
Salama.
Kila utaongeza sauti kidogo, unakuwa na sauti ya chini sasa.
Unaendeleaje?
Utaongeza sauti kidogo, hatujai jua unaogopanga mwalimu. Na tukiwapea tu chance dakika moja tu tunasikia babe, I love you babe. Una shout. Lakini tukisema sasa ongea, unaongea polepole.
Shilar, unaendeleaje?
Salama.
Unasoma?
Yes.
Ai, si nimeambiwa usomi. Niambie ukweli, mimba ulitoa wapi na ulienda shule?
Ni ya mwalimu.
Huyu. Na akakumbali. Anakusaidia. Anasimama na wewe.
Ananisaidia sometimes, sometimes kana naelewa.
Na kwa nini kwa anko yako pako na shida? Nasikia ulifukuzwa na Monica.
Alinifukuza venye alijua huyo mtoto wa kwanza ni wa mwalimu, tena niko na mimba ingine, sasa ati namletea maibu.
Alafu nakuuliza hiyo mambo ya ulifukuzwa. Ulifukuzwa kwa nini hukukuja kwa shosho yako? Kwa nini hukukuja nyumbani?
Sasa na wewe mbona huko nitafuta kuanzia hapo kitambo?
Sasa nikutafute, Susi ameseka, nilikuwa nakaa na wewe tangu mama yako aende, mimi ndio nilikuwa nakaa na nyinyi na wewe. Sasa Monica akakuja, ndio anko yako akaona sasa kunipatia ma stress na mimi nimeseka, hakuna haja. Si akafanya nini? Akakuja akaniambia ataenda kwa akaongea anko yako akusomeshe. Monica akasema sawa, atakuchukua. Si akakuchukua. Na mimi mbaya nikimpigia simu achukui. Nikaona kwa TV mambo ingine eleweki mkitangazwa huko. Mkukuja kumpigia simu hataki kufanya nini? Hataki kuongea na mimi. Sasa ndio nikakuja. Sikukukataa mjukuu wangu. Siwezi kukukataa. Nikikuangalia naona mama yako. Hata kama mama yako alienda, mimi ndio shosho yako. Na mimi ndio nakupenda. Hata Monica afanye nini, mimi nakupenda. Kwa hivyo wewe ungekuja kwa shosho yako. Ukiona nini utaenda ukikuja kwa shosho yako. Kenye hiko mimi kwa Monica sitaki ukae. Mimi sitaki ukae kwa Monica.
Si nimekaa huko tu kuanzia kitambo.
Sasa na anakufukuza hakutaki, na anasema alikuwa anakuambia uolewe na mwalimu.
Si usiku amekufukuza usiku.
Alikuwa anakuambia uolewe na mwalimu.
Kama singekuwa nimeachiliwa usiku ungelala wapi?
Na akakwambia uolewe na mwalimu. Unaolewa kwa nini? Unajua yani unaona unaweza
Sasa si naolewa juu niko na watoto wawili sasa.
Nilikuambia kwanza masomo yako ndio important. After ushamaliza kuzaa na kufanya kila kitu, utarudi shule usome umalizie. Na pia kama ni mtihani utaweza fanya mtihani tukiongojeanga hiyo ingine ifanyike.
Na sasa bibi wa mwili mwalimu si yako na nini? Hiyo ni makosa mlifanya. Yeye alikwenda kuchokoza mboma ya wenyewe. Hiyo sio vizuri. Na Monica akakuingisha hapo. Na kama ni mtoto wake angeingisha hapo.
Monica ni mbaya sana. Unaona mbuzi ikiwekwa kamba hivi inapelekwa iende machinjoni. Monica anakupeleka machinjoni.
No, najua
Sasa si yeye ndo amekaa na mimi, alikuwa ananisaidia kila kitu. Hata hakuwahi jua mtoto huyo wa kwanza ni wa mwalimu, ndo amejua juzi ni wa mwalimu. Na hakuwahi nifukuza.
Na najua anafanya hivyo ndio mwalimu alikuwa anamtumia pesa, na kama akwambii mwalimu anamtumia pesa mashopi, akakomboa nyumba ingine na huko town, akasema aweke akombolewe. Mwalimu alikuwa anafikiri unakaa huko. Sasa hiyo mnafunga shule. Eh? Monica ni mbaya na ngo yako hajui kitu yoyote. Eh?
Sa unajua si ati shosho yako anakutetesha ama anakuongelesha vibaya, anajaribu kusaidia. Usione ni kama anakuchukia ama hakuwa anakupenda.
Ananichukia aje? Si nafaa tuishi na wewe.
Lakini kwa sasa ningependa tu usikize.
Sasa mbona niende niishi na shosh nimpe mizigo yote mbili?
Unajua kwa saa hii ama mambo yote yenye imekuwa ikiendelea, ukikaa nawe, ukikaa kuja ukae kwangu saa hii, kuna venye mambo itaharibika zaidi, wanaweza ona ni ukweli. So unajua nimeachiwa na bond.
Si ni ukweli ama ni unaona aje ukweli?
Bado ni ukweli, but sasa unajua Ni ukweli sikatai, lakini unajua nimeachiliwa na bond na wakiona tumekuja kukaa na wewe sasa, hadi hiyo bond wanaweza ichukua nirudi tena na sasa jaribu wenyewe ukae mahali yenyewe uteteshi mahali upigwi.
Wanaona aje ni ukweli? Si ni ukweli?
So unajua jana venye ulikuja ukilia sikufurahia juu alikuwa hadi amefura, sio hadi ukimwangalia unaona amefura.
Ulikuwa unachapwa.
Alichapwa jana na akafukuzwa usiku saa 8.
Hakunichapa.
Kwa hivyo
Atakataa juu wewe hataki kuenda na mimi, utaki kwenda ushago, si ndio?
Lakini
Mimi nimezoea town.
Ushago ndio hataki. Utaki ushago.
Lakini in the mean Sheila, nisikize tu vizuri. Mimi nataka yenyewe hii mambo yote ikishaisha utarudi.
Sasa ataenda wapi? Sheila ataenda wapi na uko na mke? Mtaenda kukaa na huyu mwanamke chini vita.
Si bibi yake alienda.
Lakini kwa saa hii nataka tu
Kwa hivyo bibi yako naye alienda.
najua hii maneno yote alienda alikuwa naishi Nairobi, ameenda tu ushago kidogo pia, ndio at least nipate time ya kusuluhisha hii mambo yote, na siwezi suluhisha hii mambo yote Sheila ukihangaika, kwa sababu pia ukihangaika unanipea stress, ukipigwa pigwa inanipea stress, unaona.
Hey.
Na pia ningependa uende na mtu mwenye anakudhamini, mtu mwenye anajua unahitaji nini, unaona, kwa sababu shosha hapa haizi ongea uongo, haizi kufanyia mambo mabaya, unaona. Huko hivyo utasikizwa sawa. Wewe kubali uende na shosh at least, just at least, unaelewa? Ndio mambo ikishakuwa vizuri utarudi, unaelewa? Nisikize, nifanyie tu ya mwisho tu ya mwisho.
Pana, mimi siendi na shosh, mimi nabaki huku.
So utabaki
Najua nikienda ushago nitakuacha huku na wewe.
Mimi
Utaniacha, najua utaniacha watoto.
Kwani wewe nakuuliza, wewe umeshapata mimba.
nataka hii kesi iishe.
Ukipata mimba unashikilia huyo mwanaume na unaona amekuharibia maisha. Mwanaume huyo amekuharibia maisha.
Sasa nifanye aje? Ameshaharibu, nimekubali watoto wawili saa hii.
Eh.
Sasa ni muache hivyo na watoto nani atalea?
Sasa na utakaa wapi sasa? Huyu kazi amesimamishwa, hana kazi. Hana kazi.
Nyumba imefungwa kwa sababu
Tuende na mimi nifikirie vile nitaamua. Hii ni kesi.
Sasa hiyo ni mzigo nakupatia.
si mzigo.
Hii ni kesi, hii ni kesi yako.
Nataka sikiza Sheila, nataka at least tukuwe na position tunaweza hii kesi tunaweza isolve bila maneno mengi, kwa sababu kuwa around hapa na uende shule maneno ni mingi, so nataka mahali wenyewe kwanza ukae na amani. Tukishamaliza mambo na kesi utarudi juu hatuwezi. Nimekuambia tu nielewe, nataka tu uelewe vizuri Sheila, sawa? Ukikuwa hapa tu hapa mtaani wataona hii kesi watachukua bond yenye nililipa juu tunakaa na wewe, unaelewa? Naweza fungwa tukikaa na wewe. Sasa nataka uende mahali at least shosho atakuhudumia vizuri na atakufanyia kila kitu, unaona? Alafu mimi hiyo ingine tuachie mambo ya kesi. Kesi kishaisha kila kitu, kesi bado haijaisha.
Kesi iko, kesi iko juu. Mimi ndio muamuzi. Nikiamua mwalimu aende ndani ataenda ndani.
Na mimi nikikataa shosh.
Ufanya?
Sitaki aende ndani.
Huwezi kataa.
Sasa si hai shosh.
Ukitaka kaa aende ndani.
So namfanya favor asiende.
Mimi iko vile
Unaweza pia wafungwa na siwezi taka ufungwe uko na mimba. Unaona?
Sasa shosh,
Ndio maana
Mimi ndio
mbona uamue?
nataka
nakwambia tuende na wewe, hiyo mambo yote nifikirie vile nitafanya, na tukiwa na wewe tukikaa chini tutaongea vile tutaongea na wewe. Tutaongea tujue shoshi utaenda ndani ama utaenda mtaenda. Ndio ukikataa mimi nitakuwa mbaya na kila kitu. Wewe ukiwa shule, sasa uko shule, uko kwa shule na uko wa mikononi wewe ni wa serikali, sio wa mtoto, sio mjukuu wangu. Ukiwa shuleni uko kwa serikali, mwalimu ana Mwalimu naye
Na shosh, nikienda ushago na shule, si shule ni huku, mbona niende ushago?
Kwa saa hii hadi unajua principal alisema huwezi rudi shule.
Na sasa ukiwa na mimba utaifanya Kenye utafanya ni
Nitaenda tu shule.
Unajua
kama ulijita mtihani
ashamaliza atakuja kufanya tu mtihani.
ni mtihani utakuja
At least uko ushago.
Tu shosh, nitasoma.
utasomea huko. Utaenda shule aje ukiwa na mimba?
Ushago kuna ile secondary school iko hapo hivyo karibu.
Huwezi enda,
Shosh, na huko nyumbani watanichukua aje?
Alafu huwezi chukuliwa vibaya.
utakaa kwa mboma, utakaa kwa mboma,
Utakaa kwa boma.
Na nitasoma aje kama nitakaa kwa boma shosh?
utakuwa ukijisomesha vitabu na vitabu,
Shosh, nitasoma aje mimi mwenyewe na vitu
Na
utakuwa
zingine sielewi.
nitakulipia private tutor atakuwa akikuja kukufunza.
ticha atakuwa anakuja hapo anakufunza, ticha atalipa.
Nitalipa.
Juu sahii amewachiliwa, aende atafute private aandikwe, atakuwa anapata pesa.
Nataka tu unipee tu a conducive environment ndio tujue venye kesi itaisha.
Ndio nikijua vile itakuwa, kama kesi itaendelea, kama nitaimaliza niimalize, kama sitamaliza mi ndio na turuti nini na watu wa Mboma tujue mwalimu tutafanya nini na yeye. Ni mtu ako na familia na hiyo ni watoto. Sasa ajue kama atalea watoto wote wake wote, tujue.
Sasa hii gharama yote mbona najiwekea?
Sio mimi, sio mimi, yeye atakuwa anatuma kila kitu.
Inafaa tunafaa tufuate procedure kwa sababu koti ikiniachilia hivyo ndio koti walisema.
Koti ndio tunataka tujue.
Koti imesema hivyo. Tunataka kufuata maneno koti ilisema. Unaona? Kwa sababu pia shule ilisema huwezi ingia, huwezi rudi shule ukiwa na mimba. Sasa tunataka tu at least uende mahali yenyewe unaweza soma tu kwa at your own time na mahali utakaa na amani bila kuchapwa chapwa na kufukuzwa fukuzwa ama kuongeleshwa vibaya kwa sababu uko na mimba.
Na kutubiwa maneno, kutubiwa maneno nao.
Unajua kuwa na mimba pia kuongeleshwa vibaya na kuchapwa si mzuri. Unaona? Kubali tuende na shosho yako hapa. Mimi nitang'ang'ana uwezo kadri ya uwezo wangu, nione kenye naweza fanya. Na kesi ikishaisha unaweza kuja sasa. Unaona? Alafu at least ukuwa pale home utakuwa na time ya kujiprepare. So unajua imebakisha tu miezi 6 ufanye mtihani. Na pia
Kujiprepare sasa.
kuna issue anti yako ni mwalimu.
Mi peke yangu mi naonelea tu nibaki huku.
Huku huwezi baki.
Sasa atabaki
Anti yangu mgani? Ulijua aje anti yangu ni mwalimu wewe?
Shosho ameniambia kuna mwalimu hapo kwa boma.
hata utasomeshwa hapo.
Shosh, na mbona ulimwambia hivyo?
Ndio sasa tuende na watoto, tuende na watoto. Ndio Monica bado tumefikishana ni pambaya. Monica hata watoto wako atafanya nini?
Unajua kama hawezi pea shosho heshima ama adabu yake, watakubeba aje?
Atawaangalia vibaya. Alikuwa ananitusi
Sasa hizi unajua sasa unakuja kuwa mama wa watoto wawili. Sasa kama hawezi pea mamake heshima, wewe na wewe ni mtoto, kubali tu kenye, sikiza maneno ya shosho anakuambia, sawa? Sawa kama mimi. Usikaze roho, sawa? Utakubali ama, kwa sababu mimi nataka ukuwe mahali safe, mahali unahudumiwa vizuri, ndio at least hata kama nitahangaika hapo nje nikitafuta yenyewe nikiwa najua natafuta ya ukweli na haki, mali pesa yetu itumike vibaya. Si umekuwa kila pesa venye anti yako amekuwa akitutumia vibaya. So sisi tunajua kila kitu imekuwa ikihappen. Na kubali tu kenye shosho anakuambia, sawa?
Nitakubali lakini
Lakini nini?
shingo upande.
Kubali tu, wewe tuenda. Hii ingine tuachie, tutasuluhisha kama watu wazima. Na shosho, unajua mahali kuna wazee hapakosi jambo. Kubali kenye shosho yako anakuambia na kila kitu kitakuwa poa, sawa?
Sasa anajifanya mzuri huyu.
Ni kuongea tu naongea, ndio nienda na shida, ndio shida naye amekuwa na shida, nasema hataki.
Okay.
Yeye ni kama amekwamilia kwa huyo kama ngamu. Amekuwa
Sheila, siuende tukae na shosho uone kama utasaidika.
alikuwa anakataa.
Hatukuforce kuenda, uende ama usiende.
na nikienda na shule.
Unajua pia huwezi enda shule sasa kwa sababu kuna hiyo nini.
Mkisoti mambo utoka hapo ukienda shule.
Ataenda kufanya, alimeregister mtihani, ataenda kufanya mtihani akiwa na mimba hawezi.
Si lazima usome hiyo shule. So umeregister tu exam. Unaweza somea shule ingine karibu na shosho uende ufanye tu exam. Watu wengi wanakuanga hivyo.
Na pia anti yake ni mwalimu pia.
Shule ingine unajua nitafeel aibu sana.
Ati
Shule ingine nitafeel aibu, nitaingia shule ingine niko na mimba kwa shule na sijulikani.
Unajua
Wenzangu wananiona mimi ni mgeni.
Mwalimu atakuwa anakuja kwa mboma.
huyu
Mwalimu mwingine
mwalimu mwingine.
asomee tu nyumbani.
asomeshwe kwa mboma exam.
Kuna mtu atamsomesha nyumbani.
Tutasimamia.
Utakubali uende usomee tu nyumbani?
Mahali at least utakuwa safe.
Huyo sitaki akuje hapo sababu lazima nikuje kukata kesi vile itakuwa. Ndio huyo namwambia sio lazima, ni lazima mimi nikuje kukata, nasema na nikikata akifungwa, unaona?
Na ni ukweli. Sheila, kubali tu. Si ni kitu na wewe mwenyewe una hafu kujifikiria.
Sikiza.
Sasa angalia Sheila, uko na mimba na uko na mtoto. Wewe unaona mwalimu atakulea? Are you sure mwalimu atakulea? Wewe anaona uko na mafurumba anya na uko na mwili mzuri. You never know kama huyu mtu atakuweka ukae vizuri nani Sheila.
Unajua
Jifikiri labda wewe sasa mwili yako ni mbichi mbichi, akifinya hivi anasikia inafinyika.
Na anataka afinya finya, lakini maybe hao wengine anaona mwili ni ngumu.
Nimejua, unajua
Mimi na kwa advice. Enda uishi na shosho yako. Kesi ikiamuliwa utajua from there, pa kuenda.
pa kuenda from there.
Na si ati kesi ikiamuliwa si tutabaki na yeye.
Mimi nimekubali majukumu yote kulingana na venye kesi itaamuliwa.
Yeah.
Na mimi niko hapa kwa sababu nataka pia mambo mazuri kwake. Ningependa pia afanikiwe kimaisha na kuwa na maisha mazuri, unaona? Ndio maana mimi nasema nimekubali kila kitu. Na nimekubali, nataka pia akae mahali pia ako na a conducive environment, mahali anakaa bila kuteswa, kupigwa, kukeleleshwa na kuongeleshwa vibaya, unajua? Sasa ndio maana mimi hata nilikuwa nimetoka kumwambia saa hii akubali aende na shosh, alafu kesi kishaamuliwa na kila kitu kishakuwa fiti, tutajua from there cha kufanya.
Shosho, malizia kaa kidogo hivi tuishi. Ama huko wewe unataka kuongea nini? Wewe unataka kuongea nini?
Takubali tu kwenda lakini
But uko sawa ama utakubali tu?
Mi siko sawa.
Ashakubali, akiongea hivyo ashakubali.
Kidogo nimekuwa na dakika.
Sasa unajua shosh, na kushukuru kwa kuchukua time yako kujaribu kufika hapa, na pia ningependa pia ukifanya uamuzi wako ujue hapa hivi kuna mambo mengi ya kufanya, na ni kama pia usifanye uamuzi yenye itatesa mjukuu wako ama italetea gharama mjukuu wako kwa maisha. Unaona? Ningependa pia ufanye uamuzi ambayo itamsaidia na itambenefit pia, yenye inamfavor, unaona? Usikaze roho, usikuwe mgumu wa roho. Na pia Sheila, ukienda nyumbani sikiza kenye shosho anakuambia. Usiende ulete ukue useme ati juku ni ushago, hutaki kufanya hivi ama ile. Wewe tukubali kenye shosho anakuambia, sawa? Ndio maneno iende vizuri. Sawa, iache ingine tuachie.
Maneno yaende vizuri aje na wewe ndo unaniharibia maisha hivi yote. Nahangaika juu yako. Ingekuwa sasa niko wapi?
Unajua sikatai.
Nijue nini? Ukatai nini? Na sio ndo umeniharibia maisha, ingekuwa sasa niko shule. Ingekuwa sasa nahangaika kweli. Ingekuwa hii yote imetokea kweli. Nimejianika kila mahali kwa TV, kila mahali watu wananiona.
Hata mimi sifurahi venye hii story imekuwa ikienda, lakini nilikuambia hatuwezi, tunafaa tutafute njia ama tutafute tu suluhisho hii jambo yote. Si kukeleleshana.
Sasa hii ango yangu akijua atanilipia fee kweli?
Wewe usijali. Kila kitu mimi nalipanga.
Na huyu alikuwa analipa.
Alikuwa analipa fee wapi?
Sio, niliambia alikuwa Monica alikuwa anapewa. Hiyo kitu tutakuja kuongea hiyo maneno. Mimi acha niende na Shira. Hiyo siku nyingine vile nitakuwa nimefikiria ndio nitakuja kuleta uamuzi. Ndio saa hii siamui chochote na naenda na Shira maneno ikwishe. Si ni hivyo?
Labda iko hivyo.
Si ni hivyo?
Iko sawa.
Shira, si ni sawa?
Iko sawa.
Leta mkono.
Sawa.
Mama, before muende, labda acha niongee na nyinyi kidogo. Nani excuse kidogo. Hata unaweza enda kwenye ulitoka. Umeagree vizuri sababu Sheila, umeagree vizuri ama unaongea sababu huyu jamaa ako hapa? Unajua saa hizi uko in love kabisa na yeye. Umeagree vizuri ama unaongea tu sababu uko hapa? Nataka tuambie shosho ukweli.
Ku agree as in.
Umeagree kwenda na mama kwa uzuri. Sasa huyu jamaa yeye mumeachana na yeye ama wewe utajua baadaye
Kwenda na shosho.
Kuachana na nani?
na huyu mwalimu?
Nitaachana aje na niko na watoto wawili na yeye.
So wewe bado unampenda. So hata ukienda kwa shosho unajua tu kuna mtu wako mahali, si ndio?
Ndio maana hata sijataka kuenda juu nikienda na nimemwacha huku.
Hai.
Itakuwaje?
So unataka kuwa bibi namba 2 ama namba 3?
Sasa ukiona niko shule niko na watoto wawili sasa hivi venye nahesabu.
So hata wewe kupita exam ni tatizo tu sasa.
Itakuwa aje?
So kama akili yako imeanza kuambia hivyo exam yenyewe utafanya aje? Shosho unaona atafanya exam huyo atapita.
Sasa huyu shida ile iko nayo alimess.
Naona hivyo.
Alipata mwalimu, mwalimu alikuwa na mke. Kwanza yeye huyu mjukuu wangu na atamchukua ujinga. Kitu ya kwanza ujinga. Hii akili yake nikaa iko na marenge. Juu kwa nini akachukua mwalimu? Mwalimu ako unasomesha
Ujinga aje shosh, na wewe ungekubali mimi nikae na wewe sasa nisikuje town.
nitakubali.
Shosho alikataa.
Sikukataa, sikukataa.
Alafu kama shosho hakukataa, huyu ndiye alikuchukua.
Monica ndio walisema ango yake ndio alisema wataenda.
Monica alikuchukua.
Monica akasema kweli atakaa na yeye. Mimi ningekaa na yeye, nimeshindwa aje.
Hebu nikuulize, yenye unapitia hii yote, ango yako bwana ya Monica anajua?
Monica
Sijui kama mama namwambia.
ajui, ajui, ajui.
Alafu so kumaanisha kuna siri kwa pale katikati.
Yeah. Alafu wewe sasa una huyu mwalimu anakuweka box. Wewe wachana na hiyo. Twende.
Hata utaweza oleka na mtu ukiwa na hao watoto. Soma. Ukisoma.
Yes. Huyu mtu ndiye ako na bibi na ako na bwana.
Uoleke na ako na pesa, ako na kila kitu.
Ako na bibi, ako na mabibi wawili na watoto familia.
Ukiona vile kamekaa, unaona kanakaaje? Kakitu hivi. Na sasa wewe uko Ako sawa aje?
Ako tu sawa shosh.
Hey, hey. Nasikia upendo ni upendo uko na ujinga ndani. Sasa huyu sasa akili yake iko kwa mwalimu.
Iko tu kwa mwalimu.
Kwa mwalimu. Wewe tuende.
Sasa nitafanya aje shosh?
Nakwambia wachane na mwalimu. Tuende kwanza tufikirie vile kitakuwa. Sasa wewe ni mtoto wa serikali, sio mtoto wa shule na wa mwalimu na wangu. Serikali itaamua. Si hivyo?
So kama umeamua hivyo ni sawa. Mimi ndakubali.
Wacha tuende.
Shilar, mimi ndakenya nakwambia tu, sikiza from the elders. Stop listening to this guy. Ndio unampenda but ni wewe utakuja kuteseka baadaye. Na maybe you will come to me. Hebu niambie Kitoa alisema, ama utaona hizi video kwa TV ukumbuke, guy, I wish ningesikiza hawa watu. I wish ningewasikiza. Utakuja tu kukutana na hizi video.
Huyo mtu kama angempenda amempenda wa kwanza. Mwende alipenda wa kwanza ndio wake.
Sijui ni Nekesa. Kuna mwingine akapa katikati anajiita Winnie Mkongo.
Na wa kwanza ndio wa kwanza. Huyu mwingine sasa we.
Sasa wewe Mimi sina tatizo na wewe. Kama unaona mwalimu ako sawa, it's upon you.
Ako sawa wapi?
Ukiona hayuko sawa pia ni sawa. Wewe mzigo wa kujitakia hauna kilio. Si tumejaribu kukuadvise lakini wewe unasema oh, sijui nifanye aje na huyu na ule.
Hapo wewe.
It's upon you.
Utajikaranga na mafuta yako.
So mam, shosho, mimi nimesema asante.
Wacha niende na
Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi.
Tutapatana ndio niwaambie nimefikiria aje. Ndio nikuje mwalimu vile kama nikurudisha ndani kama nini nitajua vile na hata nitamiti na familia niwaeleze wazee watu tuamue.
Utajua venye
Tukiamua hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Si ni sawa?
Ni sawa.
Shilar, twende.
Mwendeni basi. Njia ndio hiyo. So my people, mimi nimesema thank you, ndio wale wacha waende kama familia. Cha shosho wake aende naye tuone itakuwaje, sababu hatuwezi ingia. Pia usiku imefika kulingana na venye masaa iko. Usiku imefika light, watu wameanza kuwasha moon iko pale. Ni saa 1 ya usiku. Tangu masaa tuanze ni saa 1 ya usiku. So mimi nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Wewe mwenyewe utatuambia wazo lako ni lipi kulingana na kila kitu kiko hapa. Wazo lako ni lipi? Tupatane next time. Bye bye.